Katika mkutano huo uliofanyika katika kumbi za Turbo mjini Njombe, ambao pia ulikuwa na lengo la kujadili mwenendo wa timu, wanachama wamefanya uchaguzi wa viongozi wa muda pamoja na harambee, ambapo zaidi ya 590,000 zikapatikana papo hapo, huku ahadi ikiwa ni 500,000. Lakini kabla ya zoezi la uchaguzi, wanachama wamejaribu kubadilishana mawazo juu ya kiini cha kuporomoka kwa Njombe Mji FC, ambapo ukata, hujuma na unafiki vikatajwa.
Usajili limekuwa ni tatizo na ndio malalamiko ya watu wa Njombe, sehemu kubwa wanaisusa timu hii kwa sababu ya aina za usajili. Ni kweli kwamba mkoa mzima wa Njombe hatuna wachezaji.
Tatizo linalotupata katika Njombe kukuza mpira ni kutokuwa wa kweli. Naomba kwa wale wote tunaopenda mpira tuache unafiki.
Na niwashukuru kwa michango yetu tulipofikia, lakini na swali moja tu nataka niulize, Njombe kuna nini?
Ili kumaliza changamoto hizi, waasisi wa klabu hiyo na viongozi wapya wa muda akiwemo Steven Njohoka, Fidelis Lumato na Hamidi Ngore wakasema wakati umefika wa kuondoa tofauti zilizopo ili kurejesha makali ya klabu pendwa ya wananjombe.
Mimi nadhani tushikamane, tushikamane na chama, wadau pamoja na serikali. Mwaka huu mwenge unawashwa Njombe, si ndio hivyo jamani? Tushirikiane, tutumie fursa hiyo hiyo turekebishe uwanja.
Chama cha mpira Njombe kimsingi kilikuwa kinalegalega, lakini sasa tumepata viongozi thabiti.
Sisi tuna tatizo Njombe, tukipata majibu basi turudi tuisupport timu yetu, tuhakikishe Njombe mji inarudi Premier League.
Mara baada ya kuwapata viongozi wa muda, ndipo mwenyekiti wa chama cha mpira mkoa wa Njombe Njorefa Tobias Lingalangala akatoa kiasi cha 500,000 kuisapoti timu na kisha kueleza masikitiko yake kwa matajiri wa Njombe wanaotelekeza timu hiyo yenye historia ya soka mkoani Njombe na taifa kwa ujumla.
Narudia hapo mnisikilize vizuri. Katika Tanzania mkoa wenye matajiri wengi ni mkoa wa Njombe. Na Njombe mji katika mkoa wa Njombe ndio timu pekee ambayo iko daraja kubwa. Mwanzo tuliambiwa bwana, hapa shida inaweza ikawa ni hosteli tu, tupate hosteli. Tumejitahidi sana Njorefa, hosteli ile iko pale.
Kutoka mkoani Njombe, mwanamichezo wako ni mimi Ibrahim Godfrey Mlele.